Yes.
Na wewe unasema mzee wako anakuambia hana pesa.
Ananiambia hana pesa.
Sasa unajuaje kama nienda napatia Okari hizi pesa?
Hiyo kwa sababu alikuwa hiyo wakati unaniambia hana pesa juu ananiambia hajapewa pesa yake ya retirement. Ilikuwa retire, ni psychologist.
Na ako na miaka mingapi?
Sasa hiyo
60s?
Alikuwa ameniambia ningoje, anangoja pesa yake ya retirement. Hiyo time ilikuwa retire, akaniambia umemwambia aongeze miaka moja wampee pension yake kwanza. Kumbe hiyo wakati ashapewa tayari, ako na spend kwa Okari na mimi sijui. Sasa mimi nikakuja tu kuona kwa TikTok nikamuuliza, akawa hanijibu, ndio baadaye akaniambia ati ndio, ati Okari ndiye alimwambia asispend kwangu, mimi am not trustworthy.
We, hiyo nayo ni hatari. Kwanza nijikalishe vizuri hivi ndio niweze kufuatilia hii chai vizuri.
Kwa sababu
Kuna mali umesema ati huyo mzungu alikuwa anakuambia ati hana do, ati ulikuwa unampea pesa zako ukijua atakuwa mume wako.
Yeah, nimetumia nyingi, hata niko nayo kwa record, hata yeye mwenyewe anajua. Wakati mwingi sana, hata wakati mwingine anatoka anakuja na taksi, anafika, mimi ndo nalipa. Juu alikuwa ananiambia niko nangoja pesa, niko nangoja tu pesa, bado usijali, nangoja tu pesa, utaona vizuri.
Mtu anauliza ati hiyo kukaa 7 years, kukaa pamoja for 7 years, mlikuwa mnaishi pamoja ama?
Yeah, alikuwa anakuja kwa mwaka kama mara mbili ama mara tatu. Na unajua hii wakati wote mimi sasa nikaenda nikakomboa nyumba kwa slum, ndio nika afford mimi mwenyewe. In fact the first
Wait, ngoja nikuulize, ati ulikomboa nyumba kwa slum ndio?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Huyu ni Mjerumani. So
Mnamsikia Aru ama? Uko mbali na, hebu songesha simu yako hivi usifunike mic.
Unajua maybe hajazoea TikTok. Karibu kuja karibu na microphone na usifunge nini the back whatever the speaker.
Yeah, usifunge hapo chini, usikava speaker.
Usifunike speaker, shughulikia tu hapo kama ama uwekele simu hapo chini na tu ya, tutakusikia na kama umevaa earpods unaweza toa earpods ndio tuweze kukusikia.
Yeah. Yes, ndio speaker isisumbue. Utoe ndio tukusikie vizuri.
Toa earpods ndo tukusikie.
Na mwito huyo mwizi wa mabwana hapa. Huyo na Lady J kiatu kimoja.
Alikuwa anisaidia na visa
Anza aki atumsikii for real.
visa yangu ya Germany.
Aya, anza sasa ati ulijuanaje na aya, what happened? Anza.
Kama Rose ilikuwa nisaidie Okari, anaitwa Rose Okari, ilikuwa nisaidie na kutafuta visa ya kwenda Germany. Sasa Rose anajua Kijerumani, so alikuwa anaongea Kijerumani pia. Sasa vile tulienda hapo, Rose akawa anaongea na yeye, anamwambia huyu msichana ukimpeleka huko atatoroka, itabidi the first thing itabidi umemka atatoroka. Na this is the first time mimi namuona tu. Haya, so mimi nikarudi sikuenda.
Ni network yangu ama ni network yake yao?
Oh, alafu sasa huyu mtu
Aki, her network is terrible for real. Ama ashuke apande. Hey, I can barely hear anything.
Oh, kwa sababu ni
I think ni network. Unaweza tumia data.
Unatumia wifi?
Oh, niko natumia wifi.
Unatumia wifi ama data?
Ama tuifanye mchana 'cause natumia wifi. Lakini huku kwetu mchana inakuwa mzuri, network inakuwa mzuri.
Ati anakatika anakatika Katika.
Unanisikia? No.
Eh, tunakusikia.
Ni kwa sababu ni network ni
So ulijuanaje? Eh, ati
Ikawa nikaambia Rose nilikuwa natafuta shamba lakini sijapata. Nikaambia Rose, hata niko natafuta shamba, huyo mtu anataka karibu na airport ya huku penye niko Kitale. So hapo ndio kumbe Rose akachukua hiyo opportunity juu anaongea na huyo mtu Kijerumani, unaona. So unajua nikienda hapo, the second time nilienda hapo, huyo mtu ndiye alikuwa ananipeleka hapo, si ni hapo karibu na airport hapo Syokimau, unaingia kwa mall fulani, there's a mall there and then unateremka pale chini. So nilikuwa nikienda pale siku moja Rose akanianzishia vita, hata hakuna kenye nilikuwa nimemfanyia. Akanianza vita mpaka akanipiga chini, nikabeba bagi yangu nikatoka. In fact watu wa kwetu wakaniambia niende niripoti kwa polisi, nikaripoti kwa polisi huku kwetu. Halafu nikiwa hapo nilikuwa nimeambia huyo mtu nimesikia kama nimekunywa maji kwa glass na nikasikia ikitest kama sabuni. Sikuwa najua ati nimekuwa poisoned. Unaona? So by the time alikuwa ananipiga natoka.
We, hang on. So Rose Okari alikupoison?
Yes, nilikuwa poisoned kwa hiyo nini yake hiyo yenye iko hapo karibu na kwa airport.
Hiyo hoteli.
Hiyo hoteli nilikuwa poisoned. Najua na huyo najua, yes. So nikatoka hapo. In fact vile nilisikia tu kama hiyo kitu hiyo nini glass na test, aliweka vikombe zote akaniambia ati utakuwa unatumia hii, na mimi nikawa natumia hiyo. Na unajua nilirelax kwa sababu aliniambia ati huyu msichana ako kwa the other side, she like hataki wanaume, so nikaona "Ah, huyu hawezi nifanyia chochote," unaona. So hiyo time vile nilitoka nikakuja nyumbani, nikatoka vile Rose amenipiga, so ilikuwa nifuate maneno ya polisi, but nikafika nikiwa mgonjwa kabisa. In fact hata mamangu kama mnaweza kesho mchana nipige awaambie, hata record za hospitali niko nayo. Nikafika tu kwa best stage, hata mzizi ilikuwa imenitokea kwa uso kabisa, nikapelekwa hospitali. So mimi nilikuwa nadhani labda ni tumbo, ni mtu nini H pylori or something, nikaambiwa nimekuwa poisoned. So singefikiria ati Rose anaweza fanya kitu kama hiyo, singefikiria kitu kama hiyo juu sikuwa na nia yoyote mbaya, juu nilikuwa nimeambiwa ati sijui ni nurse. Nilikuwa imagine tu yeye amejisimamia vizuri, sikuwa na imagine ati anataka hata huyo mtu, 'cause nilikuwa naambiwa mimi vile nilikuwa nafikiria ati mtu kama ako lesbian haizi taka mwanaume tena, hivi ndio vile nilikuwa nafikiria, unaona. So ikawa tunaendelea, huyu mtu akaniambia Rose alimfuata huko Germany, akaenda mpaka kazini kwake, akaenda akamfungulia blouse. So nilikuwa najiuliza hizi vitu zote kwa nini ya Rose anafanya na yeye ni lesbian, kwa nini anaonyesha huyu mzee wangu anamuonyesha matiti zake? So nikawa tu mimi nanyamaza, unaona. So all this time mimi natumia pesa yangu, huyu mtu akikuja hani
We, Okari anafungua matiti mbele ya mzee wako.
Yeye anamuonyesha.
He, ameacha kufinya matiti ndani anafungulia anazisongesha nje. Hebu Mushe na Okari akuja atuambie kwa nini anafungua matiti kwa kazi za wenyewe boobs. Eh, haya, endelea.
Anamuonyesha. Sasa mimi nilikuwa another time tena huyu mtu akakuja. Sasa unajua kenye ilikuwa inanifanya bado nashikilia juu nishamfanyia introduction, hata mapicha ya nini ya introduction itaonyesha, tuko na mapicha hizo mavitenge na kila kitu. So unajua ilikuwa hakuna vile ndaanza kusema nyumbani hivi na ushaleta mtu nyumbani. So nilikuwa na bado nashikilia tu. Haya, another time akija akaniambia ati Rose amemtafutia wasichana watatu akawaletea hapo kwake kwa Rose ati achague. Na nikauliza kwa nini Rose anafanya hivi na mimi niko na wewe? Hata yeye mwenyewe akajifanya, unajua siwezi kumtetea juu ni mwanaume, akajifanya hata mimi sijui. Sasa mimi tangu Rose anipige nilisema sitaienda hapo tena, nilimwambia sitaikanyaga hapo tena. So ikawa tu ni hivyo. The next time yenye naangalia naona Rose kama ana brag ati mimi niko najenga, so umeona pale penye ameweka mabati mabati amefunika, hapo ndo penye hoteli iko inajengwa. Yeah, hoteli iko inajengwa hapo, na hiyo hoteli si ati mimi ninang'ang'ana ati sijui nini, lakini kenye nakasirika, huyu mtu amenipotezea wakati wangu 7 years, 7 years. Na hiyo wakati wa hiyo 7 years nimespend pesa yangu yote yenye nilikuwa nafanya na nilikuwa nafanya huko nini nitoje, Abu Dhabi, nilikuwa nafanya Abu Dhabi, alafu nikarudi nyumbani vile babangu alikufa, ndio nikakutana na huyu mtu akaniambia usirudi, niko na mpango hizi na hizi. So hiyo wakati wote nimekuwa nikikaa sipewi chochote, wanapea tu Rose. Tangu Rose aingilie ni Rose anapewa. Mi hata uliza Rose, kuna wakati nilikuwa natoka hapo kwake, natoka naenda na gari na matatu First naenda na pikipiki, alafu naenda na matatu, narudi na matatu mpaka nyumbani huku basi. Wakati nakutana na hata wasichana wengine wako na wazungu wanasema wanapandishwa ndege na everything. Unaona? So nilikuwa nakuja tu hapa kuambia, unaona, wajue kenye Rose amenifanyia. Mamangu mzazi ni mzee, niliacha kazi, hiyo kazi tulilipa 150,000 ndio nikapewa na nikaacha. Nikakuja nikaspend savings zangu zote nikingojea mzungu amerudi, naona najenga huko kwa Rose. Mimi mwenyewe hata sijai contact Rose.
Na ulijuanaje na Okari?
Huyu mtu ndiye aliniintroduce kwa Okari.
Oh, huyu mtu ndo alikuintroduce kwa Okari.
Yeah, hata mkienda kwa picha zake za Instagram mtaona huyo mtu kwa one of the pictures amepost kwa Instagram, huyu mtu ako huko. Sasa unajua huyu mtu all this time picha everything, hizi vitu zote zinaendelea, mimi sijui hata kuna jengo, mimi sijui everything. Sasa mimi niko tu blind, nafikiria ati nangoja mtu anaenda kupata pesa zake anakuja nayo. Ndio naona Okari mara ako USA, naona Okari mara sijui ako Canada ama wapi, ako Germany, ako wapi. Hata another time nilimuona kama anaenda kwa huyo mtu na unajua behind my back huyu mtu anadanganya pia, angeni set to free. Hata leo ndo nimekuwa nikiandikia huyu mtu, mbona haukuni set free? If you knew ulikuwa na Okari, mbona hukuni set na mbona ukani risk magonjwa and everything, mbona why did you risk me? Nimekuwa nikimuuliza hizi vitu zote. Leteni tu Rose aseme ukweli, aseme tu ukweli, mimi sing'ang'ani naye kitu yoyote.
Hebu mshare live na nani na huyo mwizi wa mabwana akuja hapa guys. Share live na Okari.
Mshana akuje, mshana akuje.
Hebu nikuulize, huyu mzee ndio ule mtu niliona ule mkonde hivi time, kuna time niliona akipika huko kwa Okari ama
Hapana, huyu ni mnono.
sometimes last year kuna mzungu alikuwa naye hapa alikuwa anapika.
Ah, si huyo, sio huyo. Huyo nimemwona, huyo ni mwingine, si huyo.
Sio ule anakula ma vegetables.
Huyo ni huyu mnono, anapenda kujificha, hapendi kuonekana, anapenda kujificha.
Oh, ni kanono.
Mnono, eh.
Okay, ako how old roughly?
Nini? Oh?
Ako na miaka ngapi hivi?
Kama 65 ama 60, 65. Hebu ngojeni, mtu mwenye amezaliwa I think 65 ama 67 hapo.
Okay.
No.
So ulienda Germany?
Sikuwahi enda from, na unajua hiyo ni kitu yenye from 2019 mpaka saa hii bado wameniweka tu na ngoja. Alafu unajua ikirudi kwa mimi nimewekwa mpaka natumia my own money kwa huyu mtu. Alafu tukienda kwa Kari anaacha pesa, anaacha kwa ananialilia vile ana pesa.
Oh, how come? Now, were you in communication with this man?
Yes, I was in communication with this man. But most of the time alikuwa anani pea silent treatment, alafu anarudi silent treatment, alafu anarudi. But the only thing yenye nilinotice, Okari aliniambia I'm the one controlling this man na mimi ndio nitaamua. Hata nikaambia huyu mtu afadhali uniache tu na mapema, mimi niende na maisha yangu, juu huyu msichana ameniambia yeye ndo ana control kila kitu, unaona?
Kuna Jamal anakuuliza at who met the mzungu first?
Sasa mimi
Is it you or Okari?
Hapo hata sijui 'cause vile niliraise issue ati kama wako lovers Okari, huyo mzungu.
We, ebu ngoja, aujui aje na unasema uliambiwa una communicate in between Okari na ude huyu Chali. Kwani si uliintroduciwa kwa Okari ndo ukaintroduce Okari kwa huyu Chali ama?
Yes, okay. I didn't, oh, sikuwa najua exactly that love or something, but mimi niliintroduce kama mtu ni mwenye ni rafiki mwenye ni German mwenye anasimamia ya hizo Airbnb. Hivyo ndio vile aliniambia.
Na kuuliza aje, huyu nani alikuintroduce kwa Okari?
Huyo mwanaume ndiye alimintroduce, alikuwa ndiye Okari ni caretaker.
Huyo mtu.
Uelewa huyu dem ni mnaive varwa.
Okay, so huyu Charlie aliintroduce huyu kwa nini kwa
So huyo chali, juu chali ako Germany na Okari. I don't know where they might have met, but huyu chali yeye ndiye ali introduce Okari kwa huyu dem, if I'm not wrong.
Yes,
So huyu dem in her mind alijua Okari is a lesbian, hawezi kuwa anamgongea, unaelewa?
Mhm.
Okari naye akamwambia she's the one that is in control of this man, that anything she decides, ama ni nimesema nini? Hashtag, hebu correct.
You are right.
Ni hivyo kabisa. You're correct. Eh, ni hivyo. Sasa vile tulisema, nilisema hivi, huyu mtu alikuja akasema no, siwezi mimi Okari hawezi kuni control. Hata sijui kwa nini nilimkubalia, kwa hiyo ilikuwa karibu 3 4 5 years ago. Sasa tukaendelea tu, tukaendelea tu. Sasa unajua mimi namjua
So are you saying hizi pesa Okari ana spend ni za huyu mzungu ama? Na hiyo building iko airport ni ya huyu mzungu ama?
100%
I'm just trying to add one plus one.
Yenye iko inajengwa. Unaona hiyo nyumba yenye iko currently walipata nao Okari, but umeona hapo penye kumewekwa mabati, kuna mahali kumewekwa mabati hapo kwenye kunajengwa.
Hapo kwenye kuna ka swampy swampy ama I don't know.
Ah, ameweka mabati. Ukiona hiyo video yake yenye alikuwa anaonyesha hiyo passport yake, utaona mahali alikuwa anasema ati kuna project hapo penye kuna project.
Oh. So hiyo project ni huyo mzungu.
Mali alikuwa amemwaga mchanga.
Ni hapo.
So hiyo project ni ya huyo mzungu ama?
Yes, na huku nyumbani ameniweka watu wanangoja ati mtu wangu wako anakuja.
Na simuachane.
Na huyu mtu hajairudi Kenya tangu like he's never thing. Hebu ni block huyu size level 36.
Anaflyigi hapa na hakuna kitu
Ni nani huyo?
Hizi ndio matakataka sitaki kwa live yangu.
anatuma.
Wakafly huku mbali.
Level 30, level 36 ni nani?
Nisha block. Sitaki matakataka in my space.
Jina yake ni
Kia, whatever the name is.
Kia sijui ati anaflyigi flyigi hapa na atumi anything sijui tena.
Kufly za ujinga za matakataka.
I think si Mkenya.
Atikira.
Eh? Hata kama kwa Pluto ananiharibu macho. Si unajua niko na shida za macho.
Haujui hati hapendi kusumbuliwa macho.
In the midst of my interview, eh? Ah, ah. Sasa hebu nikuulize huyu chali. Kwani hajai kuja Kenya 7 good years by the time hajai meet?
Amekuwa akikuja lakini sasa mimi siendi huko kwa Okari, anakuja huku nyumbani.
So akikuja na kuja kwenyu.
Sasa singejua. Yes, anakuja kwetu
Analala wapi akikuja huko?
kuna BNB. In fact hata alikuwa anatakanga alale huku kwetu. Mimi sasa watu wa kwetu wakasema mila haiwezi ruhusu, tukatafuta BNB.
We ni Masai ama Mluya?
Ni mixture.
Mix ya nani na nini? Kwa sababu kuna watu wengine wajali mila. Kwa the fact that umesema mila, anyway, that's besides the point. So huyu mzungu wako ulikutana naye for introductions ama ulikutana naye kwa street ama mlikutana naye wapi?
Yeah, nilikutana naye kwa hiyo dating site.
Ulikutana naye kwa dating site, right?
Yes.
Sasa na yeye ndiye akakuintroduce kwa Okari.
Yeye aliintroduce kwa Okari, Okari anisaidie vile nakuja huko German.
Oh, akusaidia mambo ya language na all that kind of a thing.
Kwani huyo mzungu ajui hiyo maneno ya kukuleta?
Eh, aniambia
Jamal, unafikiria kila mtu anatumia Tinder kama wewe.
sisi hata hapo ndio niliona,
Wewe umetafuta, umejaribu Tinder umekosa. Sifikiria tujui bado ulikuwa unatafuta mtu wa majuu.
sasa hapo ndio niliona
So definitely inaonyesha Okari has known this man
hiyo wakati.
Mm?
before you. So unaona?
Yeah.
So yeye akamintroduce kwako because the fact that ako Kenya, Okari is Kenyan, akakuintroduce kwa huyu dem ndio akusaidie the way you can facilitate.
Yes,
Now, are you guys married? Have you guys like gone to any marriage ceremonies or anything to tie you as man and wife?
Hebu ni download Tinder meanwhile.
hiyo ya nyumbani tu ya kuvaa mavitenge ya kumeet watu nyumbani.
So basically,
Ngoja nikuulize, mlivalisha mzungu kitenge?
Eh,
mtafanya wedding
Customary ati ile ya kwenda kupeleka nini kujuana nyumbani, na alilipa mahari?
kwa wazee.
hakuna, alisema ati yeye huwa wanunua wasichana huko kwao.
Okay, which is fair.
Ah, so hakuna dowry.
Yeah.
Wewe ulipata mzungu mwitu wewe.
Okay. We hapana, Arwa ni kazi wengine wana but they give
Mbona damu alipangi Arwa?
Ungemuosha by the way.
money. Maybe alipeana do Arwa.
Alipeana pesa?
Hakupeana.
Ati
Hata bahasha ya wazee,
Lakini nasikia wajamani ni wachoyo wewe.
wajama ni wachoyo wada.
hata bahasha ya wazee.
Hakuna,
Na
Na nikuulize, ngoja, na mulipika machakula na mlikuwa mume nini, mumegharamika kwa pesa yenyu, mkafanya shughuli yote, mtu akakuja akakula akaenda zake,
hakupeana. Ni kweli. Hata kuna mzungu mwingine pia alikuja na msichana wake. Huyo mzungu ndo alipea mamangu bahasha, yeye hakutoa chochote.
Enigma leo ametuonekania wada.
Na alikupatia hata
Thank you, darling.
Okay.
Wacha tutunikiwe kwanza yawa.
Thank you, Enigma.
Wacha tutunukiwe kwanza, ni kama yangu ni
Ema.
Thank you, thank you, thank you, Enigma.
kubwa, ni kama yangu ni simba.
Enigma kama Enigma.
Kama Rocha amepewa 1,000, maybe yangu itakuwa 10,000.
Akiarwa.
Thank you in advance, Enigma.
Endelea hashtag hashtag.
Yeah, itabidi tu hashtag aendelee, ni kama Enigma ameenda kurecharge more.
Aya.
Sasa Enigma nani ati Enigma, sasa hashtag nikuulize, na amewahi kukupatia pesa?
Yes. Ya kuomba tu, ilikuwa tu like kama kuomba. Hata ilikuwa
Kwani leo si kuna nyota kwa hii live walai. We.
Leo kuna nyota, unaona Enigma I knew it.
Ala, na ulijua aje?
Ah, thank you, my darling. Nilijua hapa ni kama huyu Enigma amekuja kwa sababu yangu.
We,
Thank you, mwah, my Enigma.
we, we,
My Enigma.
Aki wewe.
Enigma.
Hii mwaka nitatunukiwa masimba.
Abuju buju.
Thank you kwa kunifungulia hiyo njia wada. Enigma de enigimi. Eni de enigi.
Huu ni mwaka wako yawa.
Enigma de enigma dasada.
Tumeshikwa na kaenigma kidogo pia. Huu baraka imetufikia.
Thank you, darling. Hey, yawa.
Ay, kweli huu ni mwaka wako.
Ah, ah, Simba celebration yawa ati zobu zobu anybody.
Ah, and at your service wada. Unajua huwezi sitaki kuwa na kiherehere.
Okari itangoja wada.
Siwezi kuwa na kiherehere. I have to wait for instructions Owada.
Okari yawa ati ingekuwa kwangu ningekuwa kuwekea zobu zobu yaye.
Ah, unajua lazima Arwa, lazima nipatie go ahead for real oye.
Yes.
Na wewe unasema mzee wako anakuambia hana pesa.
Ananiambia hana pesa.
Sasa unajuaje kama nienda napatia Okari hizi pesa?
Hiyo kwa sababu alikuwa hiyo wakati unaniambia hana pesa juu ananiambia hajapewa pesa yake ya retirement. Ilikuwa retire, ni psychologist.
Na ako na miaka mingapi?
Sasa hiyo
60s?
alikuwa ameniambia ningoje, anangoja pesa yake ya retirement. Hiyo time ilikuwa retire, akaniambia umemwambia aongeze miaka moja wampe pension yake kwanza. Kumbe hiyo wakati ashapewa tayari, ako na spend kwa Okari na mimi sijui. Sasa mimi nikakuja tu kuona kwa TikTok nikamuuliza, akawa hanijibu, ndio baadaye akaniambia ati ndio, ati Okari ndiye alimwambia asispend kwangu, mimi am not trustworthy.
We, hiyo nayo ni hatari. Kwanza nijikalishe vizuri hivi ndio niweze kufuatilia hii chai vizuri.
Kwa sababu
Kuna mali umesema ati huyo mzungu alikuwa anakuambia ati hana do, ati ulikuwa unampea pesa zako ukijua atakuwa mume wako.
yeah, nimetumia nyingi, hata niko nayo kwa record, hata yeye mwenyewe anajua. Wakati mwingi sana, hata wakati mwingine anatoka anakuja na taksi, anafika, mi ndo nalipa. Juu alikuwa ananiambia niko nangoja pesa, niko nangoja tu pesa, bado usijali, nangoja tu pesa, utaona vizuri eh.
Mtu anauliza ati hiyo kukaa 7 years, kukaa pamoja for 7 years, mlikuwa mnaishi pamoja ama?
Yeah, alikuwa anakuja kwa mwaka kama mara mbili ama mara tatu, na unajua hii wakati wote mimi sasa nikaenda nikakomboa nyumba kwa slum ndio nika afford mimi mwenyewe. In fact the first
Wait, ngoja nikuulize, ati ulikomboa nyumba kwa slum ndio?
Kwa hiyo ndio pesa yangu ingetosha.
Thank you, darling.
Slum gani?
Huku Kitale inaitwa Kiwani.
Thanks, Daisy. By the way, are you in Kitale or in Nairobi?
Ako Kitale.
Ako Kitale.
Oh, ndio sasa uishi na mzungu akikuja mnaweza chill na yeye hapo. Lakini huyu mzungu hako hata na pesa ya kukufanyia nini, mubuku ka nyumba kapoa mahali.
Wewe hata ujua zunye ni vile utampeleka, unasikia?
Na wewe ulikuwa una treat huyu mzungu pole pole.
Na inalingana na akili yako. So maybe huyu dem alikuwa anaona this is my spouse, tunapanga vitu and all that. People are different, by the way.
Miaka 7 ungebehave kama Beth Wagner.
Na huyu I don't think she's from the streets. Unaona, ajui stories za nini? Ajui stories za streets. Huyu dem ni to me sound listening to her, by the way.
Ah, si mjanja huyu basi.
As a psychologist, someone that studies psychology, unajua first, this is not
Sawa, si leo tuko kwa psychology guys, tumeachana na literature for your information.
literature. Thank you. Now, from the little I've gathered from her, huyu ni dem alienda kwa site kujaribu kuangukia mzunye, unaelewa? Like everybody wants better for themselves. Akaenda akaangukia mzunye. Na huyu dem sio dem wa streets, ajui kucheza streets, so yeye akapata mzunye akaanza kuwa loyal, ajui wazunye udanganywa, ajui bla bla bla.
Yes.
So yeye alikuwa dhani she's proving herself how she's a wife material. Guys, that is just my deduction. I could be wrong, but that's what I'm getting from her. But anyway, it's an open discussion. Thank you.
Yeah.
Unajua hiyo 7 years angekuwa ameshazaa watoto wawili na wewe Mjerumani na amekuwa German citizen. Anywho, ni ile hakukuwa mjanja.
Yeah, ndo hata kama angeniacha tu, angenipotezea wakati.
Sasa hiyo miaka 7 how was it like for you? Kulikuwa na regular communication ama anaweza kunyamazia 1 year, 2 years tena mnarudi kuongea? How was it?
Kama ni kunyamaza, ni kunyamaza kama wiki moja ama wiki mbili ama whatever. Tena akirudi ananidanganya labda simu ilikuwa sijui na shida gani. Yeah. But ilikuwa kukuja, anakuja kama mara mbili ama mara tatu kwa mwaka.
Na ulijuaje ako na Okari na mbona ana travel anakwambia ana pesa?
Alafu juu alikuwa ameniambia anangoja return pesa yake. Alikuwa pesa
Okay, so retirement, right?
ya retirement.
I guess, are you in your 30s or your 20s or
30s.
In your 30s? Okay, sawa. Okay.
Na ulikuwa mkind kwa huyu mzungu, acha ni kuzoom profile.
Sikuwa najua.
Huwezi mzumji yako live.
Karibu ange.
Sorry. Anyway, wacha nikuulize nani ash ash.
Hashtag
Hashtag hash hash hashtag hash hash kendo. Sasa venye ulikutana na huyu mzungu, wewe nini, mpango yako ilikuwa muoane mfanye vitu kwa pamoja,
Yeah.
lakini hakuna siku yenye nini akili tuligonga ikasema tu huyu mzungu juu hata hakuna pesa yenye nakupatia ama nini, kila siku anaimba retirement, ama ulikuwa unategea hizi do za retirement?
Ndio nilikuwa na
Na swali, amepata hiyo pesa ya retirement already ama bado?
ashapata, hata ndio walianza nayo hiyo foundation ya hiyo ghorofa inajengwa hapo.
Na sasa hiyo foundation inajengwa kwa plot ya Okari, kwa shamba ya Okari.
Jengwa. Sasa hapo ndio nikajiuliza mimi nitagain nini, nita benefit nini kama bado ananiambia niendelee.
Ya, kwa sababu kama inajengwa kwa shamba ya Okari, unajua wewe umetupa mbao.
Si hata hapo ndio nikajiuliza naendelea
Na mlikuwa mnadinyana.
Aro huyu bado ni mnaiva ajibu maswali zingine yawa.
wacha tu.
Unaona ameshangaa, unajua hajazoea TikTok hivi. Wewe ndio amecreate account sahi ya wapo.
TikTok ni my dear.
Hapa Finyanga, you will be asked anything and everything.
Una hebu niambie unaitwa nani ndo nikuite vizuri.
Yeah.
Unajua nakuita Ash Ash.
Anaitwa Babs.
Oh, Babs, ulikuwa unampea mavitu.
Alikuwa anakuja anakula.
Kwa hivyo alikuwa anakula vitu zako na za Okari.
So Babs, did you ever meet did you ever
Ay, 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 anakula anakula na nini na inaitwaje? Anakula Na Okari anakula pesa.
Yeah.
Kai, atakuacha nunge.
Si nadhani ameachwa tayari ama kuna possibility.
Asha mushaachana.
Ya, nilimwambia bila kungoja kenye hakuna.
Namuongelesha.
Hii ni kupoteza wakati.
Akasema sawa.
Hakusema chochote, alikuwa anasema tu ati we can sit
You can?
kwa sababu ati tunaweza keti tuongee. Juu unajua mimi nilikuwa namuonyesha hizo mavideo zenye Okari huwa anafanya kwa TikTok. Ni video zingine ziko very ratchet, iko very loud kulingana na nini, juu vile alikuja nyumbani alionyesha another side, unaona, juu yake. Sasa nilikuwa nadhani hajui Okari vizuri, nikamwonyesha akasema ni uongo, nikamwonyesha tena mara ya pili. Sasa akaona Okari mwenyewe kabisa kabisa kwa hizo mavideo, lakini ndio Okari akaingia akaanza kuambia watu wakimpost atawapeleka mbele. Hiyo wakati akaanza ku threaten watu ati wasi hata watu wengi walidelete ma video zake.
Hawezi peleka mtu mbele huyu. Sasa niulize, sasa ana date nao mzungu ama I don't understand.
No, of course Okari anakula pesa ya huyo mzungu kwa sababu unaona sasa, wacha nikuambie kitu Roch. Huyu mzungu huyu mzungu ni kama alikuwa anataka kuinvest pesa yake ya nini ya inaitwa nini, pesa yake ya retirement Kenya, na kwa sababu huyu
But ama ajui Okari anamuosha. Thank God.
of course Okari anamuosha, na kwa sababu mzungu, the rule in Kenya inakuanga mzungu hawezi nunua shamba Kenya unless mtu mwingine anunue shamba mzungu, anunue shamba na mzungu akwe the second owner.
Ni kweli,
Yeah.
ni kweli.
Sasa huyu Okari
He has to get a Kenyan partner in short.
Lazima akuwe na Kenyan partner unless ananunua apartment. Akinunua apartment atanunua kama investor, huyu anaweza own, lakini shamba hawezi nunua, so it's either akuwe na mtu mwenye ni Mkenya ndo anunue shamba wajenge hapo kwa hiyo shamba.
Yeah.
Hasa Okari alichukua hii advantage kwa sababu ni kama huyu mzungu alikuwa ametafuta nafasi ya kununua kitu Kenya kama kashamba jenge kavila, akakosa, ikabidi sasa Okari amemwambia unajua ni aje tu invest na we kwa sababu mimi tayari niko na shamba na huyu mzungu ni mzee.
Ya, ni kweli.
Unaona sasa mzungu ako na Okari tayari ako na shamba na hasha ana baba ana hiyo shamba bado.
Na amekula pesa za Babs, imagine na hey my God.
Ah,
Na sasa hiyo amekula pesa za bab. Badala mzungu angeambia bab, chukua hii pesa tununue na wewe tununue shamba then tufanye nini? Tu invest kwa hiyo shamba.
And how could she let this happen? Lakini kwani ulikuwa hujui what
Lakini bab pia angefaa kukuwa mjanja. Time yenye mzungu alikuwa amesha kuonyesha yeye anataka kuinvest Kenya, ungemwambia ah, najua hata ni hii shamba mahali tufanye nini tu. Babs, kwani nyinyi mnakuangaje kusema kweli?
how could she let it happen on her own?
Nyinyi ndio mnaangusha economy.
Sasa huyo anaongea Kijerumani na mimi naongea Kizungu. Sasa
Mnamfundisha hiyo kizungu, Wajerumani wanaongea kizungu.
Miaka 7 munajuana, miaka 7, you
Kwani ule wa Beth
Ona, oh
never learned.
Wagner
yeah, guys, let me talk as a woman. You know, women love from their heart. Let us, she's already a victim. So let us not look like we are victims. She came here to just share her story, not to be judged.
Okay,
Unaona? So at this point in time, please, let us give a little bit of that courtesy.
na Okari ako wapi?
You know, it happens to the best of us.
Hiyo passport ya inakuwa na color red, hata ni huyo mzungu ndo amemlipia 500,000 ndo akapewa
Yes, it does. Yes, it does.
Ati nini hiyo?
hiyo passport.
Passport ya nani ya mzungu?
Ya Okari ako na passport ya red ya huko Germany.
Si hiyo ni passport ya Germany.
No, Okari alikuwa ameolewa kitambo my dear.
Ya hiyo
Eh, hiyo ni passport ya Germany. Alikuwa Okari ni citizen wa Germany.
Alipatanga kitambo. Na passport hawalipangi hiyo pesa nyingi ya wapo.
Nasema kurenew.
Kurenew haiwezi kwa hiyo pesa yote.
Ah, kurenew ni huko hivi ni $500. Passport.
Kurenew ni $500, not five, not even $500. I think it's 150.
Yeah.
Hivyo ndio huyo mtu aliniambia. Sasa nikashangaa kwani anamreplacia kama kwa nini?
Kwani ni passport ya Kenya ya diplomat? Diplomat ya Kenya I think ndio hiyo kala pia. But sidhani kama Okari ni diplomat Kenya.
Sijui.
Unless alimlipia kahongana akapewa diplomat passport
Labda kwa sababu aliniambia ati alilipia 500,000.
ya Kenya.
Ah, wewe unaamini Okari? Mm-mm.
Ya Kenya.
Gani?
Na hiyo ni passport ya Kenya ama ni passport ya Germany?
Sio ya Kenya, juu ya Kenya ni blue.
Ninaiona na
Passport Kenya iko na passport pia ya hiyo kala.
Ba hiyo ya Okari ni ya German.
Hiyo ya Okari ni ya Germany lakini. Sasa aki nikwambieje, na huyu jamaa wako umesema ako 60 ngapi?
Ako 67.
Na anataka kukuja lini muonge?
Ah, ah, hata ndio sitaki tena tuongee. Nasema tu
We nawe wacha nikwambie, unafaa kukuwa mjanja. Amekwambia anataka mkuje muongee. Na
Lakini
subiri, amesema anataka mkuje muongee. Na pesa yake ya retirement alipewa lini?
atakuwa
Ama bado hujajua alipatiwa hii pesa ya retirement hivi karibuni kama last year ama? Msichana baba,
Yes.
Naomba tuelewane.
Pesa Okari alishakuja kurusha nazo Lions koma.
Ebu nataka kujua hivi baba, kwa sababu huyu ni bwana yako, ushampeleka mpaka nyumbani, mmefanya ile ceremony ya nyumbani. Alikuwa anategea kama pesa ngapi hivi?
Hiyo wakati aliniambia ati 160 million.
Ya Kenya?
Yeah.
Oh, so in Kenyan money ilikuwa ikuja 160 M.
Yeah.
Na ilikuwa inakuja lini hiyo pesa?
Ilikuwa inakuja kama amesha retire.
Kama ameretire nani hiyo sasa retirement yake ilikuwa lini?
Ilikuwa ifanyike at 65 but akasema walimwambia extend.
Na sahii ako na miaka ngapi? Baba, sahii ako na miaka ngapi?
Ako na 67.
67.
57 ama 67?
6 na 7.
Oh, 6 na 7.
67. Na sasa nikuulize, unasema unaona hiyo pesa ilitoka. Kama hiyo pesa ilitoka, unaona ilitoka mwaka jana.
Yeah.
Sasa ni iko hivi, Okari hajakula hiyo pesa yote bado. Hata hawa wazungu si wajinga. Hii pesa yote hii 6 160 M bado haijani.
Yeah.
Na we ni kama ni Mluya, unafaa uongee kama umekula nini kabushuma hapo hivyo. Sasa the how muongee na yeye like anataka muongee, si muongee, ujue kama mnaongea ujue pesa ilikuja, pesa ilibaki pesa ngapi, mwambie Okari anamuosha. Kama Okari ana eh?
Nimejaribu kila kitu, nimejaribu kumwambia, ameniambia vile hapo hivyo italeta pesa iko karibu na air.
Mwambie inaleta pesa gani yenye yeye mwenyewe haioni.
Inaleta pesa gani na yeye si Mkenya yawa? Si Okari anampiga bafu chafu.
Yes, Mkenya, Okari anamuosha of course.
Eh, Okari anampiga bafu chafu, analeta pesa gani?
Mwambie of course huyu msichana anakuosha, hiyo shamba iko kwa jina yake, si ati wewe na Okari mumeoana, atakurusha.
Oh, now I understand kwenye Okari anatoa pesa yawa.
After hiyo pesa imesha nini, inafaa umwambie, muongee, mwambie tu wewe unajua nini. Juu sasa wewe ushamuintroduce mpaka nyumbani, ni kama ni bwana yako sahi, watu wanajua msichana wetu ako na mzungu.
Wanasema uongeze sauti babza wakusikii.
Watu sahi nyumbani, mama yako anasema msichana wangu ako na Mjerumani mzungu. Dadi anasema msichana wangu ako na mzungu. Juu ulisha introduce mzungu nyumbani. Sasa wewe nafaa ukae ngumu, uonge na huyu mzungu, mwambie awache ujinga, mkeleleshe, mwambie hizi ni ufala unafanya. Utanisikiza mimi kama bibi yako juu mimi ndio niko Kenya, ama utasikiza Okari? Okari si bibi yako.
Yeah, si
Eh,
hapo ndo nilikuwa nashangaa, lakini nilisema tu ninaachia Mungu, wacha yeye aendelee.
unaachia Mungu nini? Hizi vitu si za kuachia Mungu, hizi ni vitu za wenye wewe unafaa una take action yawa. Unamwambia unajua unaoshwa na Okari. Okari si bibi yako. Number one, unapatia Okari pesa ana invest kwa nini na mimi niko hapa? Pesa unafaa unapitisha kwa mkono yangu kama bibi yako nina invest. Si ati unapatia Okari pesa, umeona? Sasa ama Okari ni bibi yake wewe. Hebu tuambie Okari ni bibi ya huyu?
Hata ndio nilishangaa, hata mimi mwenyewe nilishangaa.
Kwa sababu kama huyu jamaa nakuambia Okari anaenda kumwonyesha matiti na yeye amesema taki Okari amwonyeshe matiti.
Okari si alienda kwa ofisi kuonyesha huyu jamaa matiti?
Eh, alisema hivyo.
Na huyo jamaa akakwambia hiyo ni tabia yenye yeye hajataka.
Eh, alisema hivyo.
Sasa kwa nini bado anadili na Okari na huyo jamaa hataki hiyo tabia? Si nafaa umwambie huyo msichana anataka kukuosha.
Sasa hapo ndo nimechezwa mimi. Ni kama hao wawili walikuwa najuana ama
Sasa we fanya aje? Anataka kuja muongee lini?
Hata
Na mbona Okari alitaka kukupoison by the way? Hebu
By the way, kwanza hapo lazima turudi kwanza before hata turudi hapo, hebu tumalize hapa kwa hii kesi ya pesa. Mzee anakuja lini?
Hajaniambia.
Mwambie akuje as soon as possible. Mwambie kwanza kama umekuwa ukirusha pesa wachie hapo hapo, usirushe pesa ingine. Akuje as soon as possible. Na akikuja kwanza hata unaona kwa hiyo nyumba yenye umerentisha, mkalisha hapo chini, hata umfunge siku mbili tatu, asione nje.
Hata kwa hiyo nyumba alinunua plastiki mbili.
Alinunua nini?
Alinunua viti za plastic mbili, viti mbili za plastic.
Ay, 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 aki mzungu.
Ah, Babs, wacha nikwambie kwa
Ati alinunua viti za plastic mbili na ukamruhusu
Yawa.
Mwanangu we hurira hurira kachukue mlumeo kabla amalizwe na Okari we wewe hehe.
Yaani unasema ati alinunua viti zile za blue?
Za plastic mbili owada.
Tini zile za blue zinakwanga za blue ama za white? Alinunua ya kala gani, blue, white ama ile ya cream kama zile za church?
Ehe.
Na hata siku hizi church wame upgrade wanatuwekea cushion. Eh?
Yawa.
Na nikuulize bab ameanguka hizi siku hizi miezi zote
Tunacheka na shewa jamani are very stingy guys apparently.
But nikwambie kitu ati hao wazungu there is a way unaweza kuwa treat hata kama ni wagumu.
Ndio nasema if you are a lady from the street, who dem from the sound of it anaka dem naive, unaona? Si dem wa like wa rodi ama dem asha tembea hapa anajua kuhandaa watu.
Na kwanza hata huyu msichana ilistahili afanye nini? Akuwe ameshajua kuongea Kijerumani hizo miaka 7, angekuwa amechukua one year ya kwenda shule afanye hata kama ni ile basic German language.
Yes, yes.
Amechukua kwa nini? Yeye anataka tumsaidiaje kama TikTokers, because I think she's a naive girl that yeah, what does she want us to help her because she's come out here.
Yes.
What help, necessary because of course, as story is sad, right? And she's anaongea ndiye asikike.
Lakini wacha nikwambie kitu ati hata kama Okari alikuwa anafaa kukula pesa ya huyu mjamaa, ukiangalia ile mahali penye Okari alikuwa anamwaga mchanga or whatever, hapo mahali bado pesa hiyo.
Amesema she only knew things vile aliangalia TikTok. Unasikia?
Of course, na sisi si tuliona hapo mahali penye Okari anasema anajenga, anataka kujenga ka apartment kama BNB. Wacha nikwambie kitu, unaona hapo mahali bado huyo mjamaa hajamwaga pesa. Angekuwa amemwaga pesa huyo Okari angekuwa amesongesha hiyo kitu mbio sana. So huyo mjamaa pia anaka reluctant kwa hiyo pesa.
Na
So inamaanisha pesa bado huyo jamaa hajatoa. Kitu yenye huyu msichana anafaa kufanya.
na the thing is wako na marriage certificate.
Hawana, wamefanya customary.
Okay, so hiyo ni customary, haina something legal tying or something.
Bado yeah. So kitu yenye huyu msichana anafaa kufanya ni unaona sasa huyu msichana ameshasema hataki kusikia story ya huyu jamaa. Huyu msichana anafaa kukuwa mjanja, aambie huyu jamaa wakuje venye huyo jamaa amesema waongee.
Unajua pain yake ni amekuwa akispend pesa sana kwa huyu mse. Ati huyu mse anamwambia ati hana do. Huyu dem anatumia pesa yake yote.
Of course ni kama hakukuwa na do hiyo time juu hata huyu jamaa si unaona alikuwa anangoja pesa ya retirement.
So hana do.
So huyu dem alikuwa na hope akijua do za
Naye Okari
Huyu dem alikuwa na hope anajua do itakam, huyu jamaa ako karibu kuretire at 65, do itakam.
retirement zitakuja.
Unacheki sahii ako 67 and of course it's very true that
No wonder sasa I understand where Okari has
mtu akiretire at 65 of course.
Mse Okari anaenjoy retirement benefits. Sasa no,
No wonder Okari ana hip hop everywhere. Kumbe ni pesa za msee ana enjoy retirement benefit.
Na ni wacha nikwambie kitu, wacha nikushow, but let me tell you
na saizi usisahau amepiga bafu chafu ati ehe.
Usisahau anashinda akiambia watu wako broke.
something.
I have money. I have money. Yenyewe you have money. Hey,
But wacha nikwambie kitu, mkitaka kujua huyo jamaa hajapatia Okari do. Okari juzi alikuwa amefukuzwa kwa nyumba, mmejua? Huyu jamaa angekuwa amepatia Okari do, Okari angekuwa amefukuzwa kwa nyumba. Na ile mahali penye Okari alikuwa amemwaga mchanga, hizo vitu hata si hizo hiyo mchanga na nini hata haikuwa expensive.
Kwani ameenda wapi? Kwani amestuka tukicheka yao?
Umejua, ukitaka kujua huyo msee hajatoa hiyo pesa hiyo design bado, angalia hiyo kitu yenye Okari alikuwa anafanya hapo mahali penye kulikuwa na alituonyesha ati hapa anataka kujenga, bado hakuna mchanga ilikuwa, hakuna pesa ilikuwa imemwagwa hapo. Bado huyu jamaa hajapatia Okari pesa by the way.
So ni huyu msichana akwe mjanja.
But in all honesty, nani, I think Okari, udem ni mnaive from the sound of it, please. Hata kama unakulia uchali, but at least msaidie juu nasikia you are the one in charge. Let at least akutama.
Anafaa kukuwa mkali kwa huyu jamaa. Wacha nikwambie kitu, mzungu baba mzee mzungu hufai kumuongelesha huyu msichana, anakaa wa kuongea polepole. Anafaa anamkelelesha, anamwambia we ni ujinga gani unafanya na huyu msichana mwingine hapa? Inafaa anamtolea ana kelele, anamwambia hii ni ujinga gani? Usitaki kusikia huyo msichana hapa hata siku nyingine.
Ah, kwanza venye huyo mzungu ni mzee, my friend. Hao wazee wanawapeleka mbio kweli kweli.
Unawapeleka mbio, kwani hajui kudeal na wazee? Unamwambia sitaki kusikia sauti ya huyo msichana tena hapa, sitaki kusikia unapitisha pesa kwa huyo msichana ati ndio inafanya kitu. Mimi niko hapa kama bibi yako, acha hiyo ujinga unafanya. Mzungu atakaa kwa kutulia.
Msichana ashaenda Ujerumani ama hajaenda Ujerumani, ashaenda Ulaya.
Bado sasa Okari hata Kijerumani hajui.
Bado hata Kijerumani hajui.
Si Okari ameshinda ni kama Okari amekuwa akizuia huyu mjamaa kuleta huyu msichana Ujerumani.
Miaka 7 Arwa.
Huyo msichana miaka 7.
Usisahau Okari alipelekea mademu.
7 years. 7 years.
Okari alipelekea wasichana wawili huko wafanye threesome.
Alafu unajua Okari ni kama huyu msichana pia anaogopa Okari vibaya sana.
Huku kusikia ati Okari alimpiga mabare na akamtia akampoison.
Unajua Okari alimpiga na wewe.
She has something on her.
Alipiga huyu msichana na mpaka akamwekea poison. Kwanza nikuulize Okari kwa nini aliwekea huyu msichana poison?
Msichana Roch, hii swali hii
Kwa nini Okari aliwekea huyu msichana poison?
ndio nasema huyu msichana.
Okari alikuwa anataka kuua huyu msichana na amwekea mpaka poison kwa maji.
Yeah, okay. Sure.
Okari
Unasemaje
So
anawekea huyu msichana poison.
daddy?
niko nauliza huyu msichana venye amesound, niko hapa nasikiza. Huyu msichana anajua mambo ya wazungu, anajua kunyonya mboro, anajua kuweka kidole nyuma, anajua kutoa mzungu nje au kujua ama
Huyo mzungu ni mzee, hataki hata kunyonywa mboro ama nini.
na kutolewa nje akauke kama nyoka, bado hajajua. Tuendelee na case guys. Msichana mroge basi. Okari.
Na kama ni kumpea mali, huyu msichana amekuwa akimpea mali, si umesema huyu mzungu amekuwa akikuja anakula.
Akiarwa.
Na sasa nashindwa anakula kwa kiti ya plastic,
Acha nimpigie.
si watavunja kiti? Because najua wazungu wanatakanga kuanzia kwa kiti mpaka kwa room.
Arwa, Yenyewe kuna experience, but Arwa, you need to realize again now wazungu are not all the same, right? Mzungu most likely utampeleka kama unampeleka pole pole, akipata when easy going, they'll enjoy that and they'll go and spend somewhere else.
Kwanza akipata wewe ni ule mwenye unamtolea pesa, mimi siwezi tolea mzungu pesa yangu.
Sasa usisahau msichana, maybe she's a girl that was brought up with the ile spirit ya husband wife. So in her mind she knew that this is someone that I'm gonna marry. This is my husband. We are waiting for this money. Unaona? So anatumia pesa. Okari meanwhile huko anapiga huyo mtu anapika mashavu. Unaona? Okari anamwangusha kwa kiti, kwa meza, kwa bed, anamwambia toa pesa. Bish then bench be. Eh? Anapelekwa mbio because you know Okari is very wild and rough, by the way. Okari is rough.
But kitu makosa yenye huyu msichana alifanya by the way ni kuambie ni kuonyesha huyu mzungu anaweza mpatia patia doa. Haikosi hata siku moja huyu msichana ameshalipia.
Hiyo submission. The problem
Haikosi hata siku moja huyu msichana amelipia mzungu pesa ya kukuja Kenya kunini.
Anamsubmitia ni kama anasubmitia Wakenya, that's the thing.
hiyo ni submission to in her mind amepata bwana, you get? So she was in submission knowing that money ikikuja.
Kwani msichana ako na pesa nyingi pia?
Hapana, msichana amekuwa na tu savings twake twa Abu Dhabi.
Hapana, msichana alikuwa anafanya Abu Dhabi. So I think when she met this guy, the guy told her to come back home so she can kind of learn language and stuff like that, wawane.
Oh, okay, sasa.
I think that was probably the idea. Unaelewa? So all along amesema kama sio TikTok hangejua kumbe Okari ndiye anamgongea. Aliona Okari akishow off mamali zake akasema ale.
Lakini swali ingine ni kwamba huyu msichana anajuaje mali ya Okari ni huyu jamaa ametoa pesa?
Amesemaje anajua nyumba ile nyumba Okari alikuwa nayo, lakini sasa hii next whatever the development that is happening on the sides. Okay?
Hiyo development umejua, hata uliona hiyo development kweli?
Ati
Unajua mimi ninajua, niliona hako kama hali na hata hakuna kitu yenye imemwagwa hapo by the way, kusema kweli.
I have a question, Ati.
Hakuna anything.
One thing please.
Okay.
So kama amemwona Okari akikaa kwenye hiyo nyumba, hiyo nyumba ni ya huyo mzungu. Why isn't she living in that house if that mzungu ni wake?
Hapana, hiyo nyumba najua Okari alikuwa nayo before.
He's not.
Hiyo nyumba Okari alikuwa nayo
Amesema akikutana na mzungu Okari already had that house.
Aha, okay.
And besides, tayari Okari alishampiga, alienda huko Okari akamvunja vunja, akaja kumwekea sumu.
na mpaka akamwekea sumu.
Unasikia? Utakaje huko?
Mpaka akamwekea sumu, usisahau.
Okari na Kiki ni one on one, one WhatsApp group. Guys, kuna magaidi hapa nje, my friend.
Wacha nikwambie, huyu msichana anafaa follow steps za Beth Wagner. Mzungu akifanya ng'a, wewe unafanya ng'a.
Sasa nini, Beth Wagner naye ni Otero wa street.
Wazee wenye wako karibu kuretire.
Sasa ule Beth Wagner unapata
Unamwekelea mpaka kofi kwa uso. Akikwambia ulali hapo, unamwambia wewe ndio utalala hapa.
Arwa. The difference is
Akikwambia toka nje, wewe ndio unamwambia wewe ndio utatoka.
Sasa Arwa, the difference is kwanza Beth Wagner ni Msapere, unajua huu dem ni Mbungoma huko, ako Kitale huko, unaelewa? She's never worked the streets. Beth Wagner come with a lot of experience. She's in her 60s. This girl is just barely there. So we cannot compare contrast, my friend. Na huyu dem pia vile alikuwa kuru, si angetafuta makuru wa kwa mabeste wa makuru wa vile wazungu handwa. Ala. Yeye alienda kwa huko Shamakhokho huko
But I think yeye alikuwa ile design amepata mzungu, anakuwa mpole, umejua.
ameenda nyumbani sasa.
But wazungu wanataka kwanza, unawaambia mimi hata hiyo pesa sina, na utatoa hiyo pesa by the way. Mimi sina pesa, huyo mzungu atatoa hiyo pesa.
Angetafuta kina Pesh na JB wamfundishe njia.
Eh? Wazungu si watu wa kuongelesha polepole. Huyu msichana anakaa kuongelesha mzungu, "I'll pay your ticket to come." Ana hustle, anakata hiyo tikiti, mzungu anakuja.
Mzungu naye anaenda kwa ukaribu nini, sio Kimau kukula maisha huko.
Mzungu anaenda kwa Okari, sio Kimau, anampikia mashed potato with ginger with garlic. Mashed potato with garlic na nyama choma. Mzungu atakataa na kachumbari imekatakatwa nyanya na kitunguu.
Na mandizi za kutoka Kisii on the side.
Saa hiyo Okari anamka asubuhi anampikia ile mayai moja ile yenye amekata hivi na anagonga kamkate ka brown yenye ametoast hapo kando.
Na sasa hiyo mzungu amefichwa yuko kwa kamera.
Si Okari ako na chef, si Okari ako na chef majamaa, ama yule si chef.
Saa hiyo msichana saa hiyo Babs amerent kanyumba kamatope huko Kitale kuonyesha mzungu mimi ni hapa ndio ninaweza
Ati she's humble na plastic vikombe mbili za plastic.
Okari yuko kwa mansion.
Na viti mbili za plastic.
Na viti mbili za plastic zenye mzungu amenunua pale kwa soko Kitale kwa discount.
Oh my God. Ay, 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 yani
Siku ya soko Sunday. Mzungu anawekwa Kitale guys. Mzungu haiku Kitale. Mzungu namwonyesha mimi ninaishi Kilimani kwa nyumba ya 80K na utalipa hiyo 80K wewe mzunye.
Oh my God. Guys, si mtapitapie hawa.
Hiyo mzungu kwanza si ametosha kwenda nursing home yao. Ananivuka
60 years unamleta kwanza retirement Kenya, unamwambia hapa utakuwa unakula mahindi ya githeri. Hiyo pesa mnashughulikia.
Sasa mahindi ya githeri ang'oke meno kwanza.
Ang'oke meno kwanza mahali penye hata hawezi kukuambia, na unamwekeleanga makofi. Wazungu hao wazee haitaki ucheze na wao. Unamwekeleanga makofi, akileta ujinga ni kofi moja, anaanguka hii kando ingine, hawezi kukushow kitu kama mko kwenyu. Kwanza utamgeuzia. The worst thing anaweza fanywa ni kukuwa deported. He? Hamjui hizi maneno.
We? Arwa, you need to write a book.
Nyinyi hamjui wazungu.
Thank you, Chokora. Unafaa kuandika kitabu on how to handle a mzungu.
Nilikwambia ukisema chokora unamalizia Waroch.
Hata
Chokora ni wawili TikTok.
Maybe amekuja kumake up wada. Chokora na chokora.
So nilikuwa nasemaje? So hii solution huyu demu itakuwaje sasa kama Okari ishatoa evidence? Simvuruta Okari hapa ajue ajitetee.
Solution ya udem, solution ya udem kwanza number one ni asizuie huyo mzungu kuongea naye. Amesema huyo mzungu anataka waongee. Huyo msichana asizuie huyo mzungu kukuja waongee. Huyo mzungu akuje waongee, na huyo msichana akikuja kuongea amfungie kwa nyumba kwanza, amweke kwa laini siku 2. Amwelimishe, amwambie unajua hizi ujinga zenye unafanya mimi sitapenda, na kama leo unataka kuendelea kufanya ujinga toka, na usiangalie, usiwahi angalia nyuma. Amwambie hivyo, aone mzungu atareact aje. Amwambie kama unataka kuleta hiyo ujinga hapa ni uende uone na huyo Okari wako. Kama ni mimi unataka ni utakaa hapa, kama ni Okari unataka toka. Amfungulie mlango, amwambie enda, aone kama mzungu atatoka. Kama mzungu atatoka aende, kama mzungu atakaa amwambie let's talk ni nini, amkalie ngumu, aanze kumtolea huyo mzungu ukali. Kwani na amwambie na nataka saa hii ublock namba ya Okari, sitaki kusikia ukiongea hiyo jina, ukitaja jina huyo mwanamke hapa.
Sasa anafaa.
Yes, anafaa kumwambia hivyo. Anafaa huyu jamaa akijaribu kutaja jina ya Okari anachukua kale kakibuyu ka mafuta ka 1 liter ile arena, anagonga nayo mdomo yake.
Si ndio huyu nampigia, sijui ameenda wapi.
Jina ya Okari siwahi tamka kwa hiyo mdomo wao kijana. Na block atoe namba ya huyo msichana juu mzungu hajakram namba ya Okari na ablock Okari kwa hiyo simu yenye hawezi fikia huyo mzungu. Na mwambie nataka ubadilishe namba yako na hapa utakaa one year.
We Harwa.
Amwambie kwanza atakaa na yeye Kenya hapo one year, wanataka washughulike kwa pamoja for one year. Asiwahi kubali Okari ashike namba ya huyo msichana, but akimzuia tu hiyo ati hataki waongee, ataumia.
Hello. Umeenda wapi? Rudi.
Mwambie kuja tuambie vile nataka tumsaidie.
Mwambie akuje,
Kuja
Mwambie Judge Zidadi ashafika in the house.
tutampatia tips.
Sawa.
Na mwambie hapa utakaa na mimi na kwanza mwambie kwanza ina huyo
Aya. Unakuja?
Jaji wa TikTok ashakuja.
Babs, kwanza huyo Babs inafaa amwambie hapa utakaa na amwambie hapa siondoki, na hiyo pesa ya retirement umepata hapo, tutashughulika na wewe kwa pamoja.
Hello. Utakuja? Tuko hapa tunakungoja.
Mwambie akuja ongee na judge amsaidie.
Aya. Hata naye kwani alinunuliwa simu mbaya? Kwani mzungu wake akumnunulia simu?
Huo dem
Sasa yeye ndo anapatia mzungu mpaka pesa ya ticket, mzungu atanunulia yeye simu namna gani?
I think she's very frugal, eh? She's not demanding, she's not needy. She wanted to prove that she's a good woman.
Anafaa muonye ati anampruvia una ati huyo msichana anajaribu kupruvia mzungu, mimi si ati niko na haja na pesa zako.
I think that is the character actually.
Huyo msichana ako na haja na pesa, kwa sababu gani uchukue mzungu mzee? Si pesa. Kama huyo msichana angekuwa na haja na pesa, angechukua huyo mzungu mzee.
Unajua ni
Mzungu mzee ananuka mdomo, mzungu mzee ananuka ngozi.
guy.
But then unajua wanatokaga ngozi.
Eh, wananuka.
Mm.
Wanatoka ngozi.
Huwezi chukua mzungu mzee kama hautaki pesa. Angekuwa anataka pesa angedate Mluya mwenye amekula ugali analima shamba Kitale ya mahindi. Lakini the fact amechukua mzungu mzee inamaanisha pesa.
Na Zidadi, hebu toka pause.
Alete akuje hapa atuambie ni nini anataka tufanye namna gani, na asijaribu kwa sababu kama hataki huyo mzungu sasa hiyo mamake na babake wako, my daughter ako na mzungu. Ah, huyo msichana angekuwa wako Mkikuyu, mzungu sasa angekuwa anatambaa na ulimi yote inatoka mate, ameoshwa. Ulisikia Beth Wagner venye alisema nitakudeport kwanza, visa yako imeharibika, hii shamba ni yangu. Aliambia mzungu, hii shamba ni yangu, utatoka hapa wewe.
Allah.
Eh, kwa sababu of course shamba ni ya Beth, hakuna mahali penye huyu nini yuko. Eh, ai, huyu msichana naye anaangusha watu.
Ni wa ushago wada ajui maneno.
Wa Kenya hata uko ushago ukikuwa na mzungu nafaa ujue ni venye utamtoa pesa.
Aya, ndo huyu amekuja. Ndo huyu amekuja.
Panda msichana anaitwa Ashash.
Ash ash kish ash.
Arwa, hii kesi unafaa ushikilie vizuri.
Babs.
Unajua huyu ni Waingo.
Huyu ni Waingo ama ni mnini watu wa nini
Unajua wewe ndio chairman wa watu wote wa nini Waingo.
watu wa Eldoret wengi ni Wakale.
Hapana, huyu ni Mluya bana.
Ni wa Mluya, Mluya si yako Kitale.
We ni Mluya?
Huyu ni Mpukusu.
Hapana.
We ni msichana?
Yeah.
We ni
Wacha nitaambia yule msichana, nitamwambia kila kitu, hata mapicha nitamtumia kwa WhatsApp.
Kwani wewe ni hauwezi sema kama wewe ni Mluya ama Mkale?
Hebu nitumie hizo mapicha.
Yeah, we'd love to
Dem.
Nimpe muonge na mimi.
see evidence. Tungetaka kuona evidence.
Hebu tutumie kwanza picha yenye ulivalisha mzungu kitenge, tuone mzungu alikuwa anakaa namna gani na
Eh,
Huyu this
kitenge.
tuone wewe na mzungu na haina shida.
lady is not for the streets, man. She was looking for greener pastures. Huyu ni mtu alikuwa anatafuta greener pastures, akaja amepata mzunye, akaenda akatulia. Juu bado ukiwa na mzunye bado unahanyaga. Juu mzunye anaweza kukuruka, unaona?
Na nikuulize, ulikuwa tu loyal?
Huyu alikuwa loyal walai. Huyu hata avuti pombe, akunywi pombe, avuti sigara, najua like she's a good girl.
Au kuwahi gongwa nje ya ndoa, nje ya mzungu?
Uh-uh.
Alikuwa ashapata mwanaume jamani, anangojea siku zake aende Ujerumani. Na nani mzee wako alikuwa anaishi city gani in Germany?
Aliniambia naishi Hagen.
Anaishi?
Ati wapi umefunika simu na blanketi? Kwani unaongelelea kwa blanketi mzungu wako hapo kwa room? Hakuna siku yenye hata huyo mzungu amewahi sema mwende Nairobi mulale kwa hoteli ya maana.
Wewe unajua vile Kitale kuna mahoteli za nguvu wewe.
Ilitokea kwa Rose.
Kuna kina Turkan huko. Usilemee Kitale hivyo pia bana.
Ati alikuwa anasema nini?
Ilikuwa tu kwa Rose peke yake.
Oh, kwa nini Okari de Rose. Na nikuulize kukuja Kitale mlikuwa mnaenda na
Na mbona Rose alikupiga mpaka akakupoison?
Where in Germany, where in Germany is he from?
ebu we in Germany umesema ati alikuwa anaishi Germany wapi?
Wapi please?
Aliniambia, wacha niandike. Aliniambia inaitwa hivi Hagen hivi.
Ebu andika hapo chini kwa comment section tuone inaitwa aje, Dusseldorf ama ni
Yeah. Manake 7 years.
Hamburg. Andika hapo comment section nini bab.
Haya.
Barbara ni mpole.
Hii sauti ya upole hii mzungu ameenda hivyo.
Hii sauti ya pole haki.
Inafaa huyo mzungu hata ungekuwa unamchapa. Sometimes hawa wazungu wanataka kuchapwa. Huyo ungekuwa umepatia mtu mwingine nafasi, huyo mzungu sahii angekuwa kwa laini. Alisema naishi Helen na anahamia Frankfurt. Okay. Oh, Hagen. Geoffrey ameandika Hagen. Oh, Hagen. Hey, Helen Owada Hagen.
Yaani hadi Geoffrey anajua jamani. Kumbe Geoffrey anajua story.
Mpaka Geoffrey anajua huyu mzungu. Ingekuwa ni Geoffrey ameshika huyu mzungu, nyumba ingekuwa ilishaisha mpaka ikawekwa ghorofa ingine juu yake. Ya wa Geoffrey nyakuwa huyo mzungu amepata 160M ya Kenya.
Basi gani ni 160M lakini alimchocha tu.
Gosh, Geoffrey nyakuwa huyo mzungu. Muonyeshe maneno, mpatie ma kiss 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 kiss. Aangushe hizo pesa Kenya mpaka achanganyikiwe. Nani msichana?
Sasa nikuulize, mbona Okari?
Hebu acha nimuulize hii swali by the way.
Okay.
Nilikuwa nimuulize hii swali na ni kama nimesahau.
Muulize kama hizi unaweza shout my dear juu watu wakusikii. Shout, ongeza sauti, ongea kama Arwa.
Haya, haya, nitaongea na nguvu.
Ah.
Haya.
Sasa nataka ufanye aje? Kwanza nikuulize, hii kukuja Kitale alikuwa na mnapanda ndege ama mnakuja na basi?
Sasa yeye ndo alikuwa anakuja na ndege, mimi namgoja huko.
Na wewe unapanda basi?
Eh,
Na time yenye ulienda kwa Rose, ulipanda basi ama alikubukia tikiti ya ndege?
amenibukia tu tiketi ya ndege mara moja, mara moja tu. Hiyo siku zingine nilikuwa naenda na basi juu alikuwa ananililia. Unajua alikuwa anaishi double life. Huko kwa Rose anatoa pesa, lakini mimi ananidanganya hana pesa.
Ah.
Yeah.
Alafu sasa ya mpaka nakubukia basi na nikuulize,
Ah, hiyo basi na book na pesa yangu.
na we kuna siku hata moja umewahi mkatia tikiti ya ndege?
Ah, sijai, lakini kuna wakati nilimlipia Airbnb lakini akarudisha.
Oh, Nairobi.
Hapa Kitale.
Okay, ulimbukia Airbnb na akakupatia hiyo pesa yenye ulimpatia.
Ya tulimaliza na akasema kadi yake haifanyi, so nikatoa pesa yangu nikalipa, alafu
Mulimaliza nini?
kuishi kukaa hapo naye.
Oh. Sasa nikuulize nani, Bab,
Yes.
muliongea mwisho nili na yeye
Leo.
leo?
Eh,
Na leo mumeongea akikwambia nini?
nimeongea nikimwambia hizo vitu ya Rose, nimemwambia nimefind out.
Na nikuulize venye umemwambia amereact aje?
Mwanzo alisema ni uongo na nikamwambia akaona.
As na nikuulize umemuuliza kama amepata pesa?
Eh, nilimuuliza,
Akasema
akasema pesa ndio inatumika huko.
hiyo pesa ndio inatumika huko.
Eh.
Mwambie na umemuuliza anakuja Kenya lini? Mwambie kwanza akuje Kenya. Umemwambia akuje Kenya when?
Mi nilimwambia tu, nilimuuliza kwa nini aliniwestia time.
Akakwambiaje? Muli mute, uko kwa nini?
Pole, nilikuwa kwa simu na Okari, lakini endelea. Okay, sawa. Nilikuwa naongea na Okari.
Mute kidogo. Aya. Ukamwambia nini akakwambia ukamwambia anakuestia time akajibu aje?
Nikamwambia unaniwestia time na Okari anakutafutia wanawake, hata mwingine anaitwa nani? Anaitwa Rene.
Reni, yeah, Reni.
Ya, so nikamwambia
Akasema nini?
hakusema chochote, akasema tu ati I wish tungekaa chini tuongee,
Na wewe ukamwambia hutaki muonge?
kwa sababu alikuwa ameniambia pesa zake ataspend kwa Okari, hakuna reverse.
Hakuna kudivert.
Yes,
So amesema pesa ana spend kwa Okari.
ati hiyo kitu itatuletea pesa in future.
Na huwezi mgombanisha nani Barbara, wewe jina yako in full ni Barbara.
Eh? Hapo kichwa
Huwezi hata wewe unafaa ukue kichwa ngumu, unamwambia wacha hiyo utakataka yako unafanya uwazimu wewe takataka hii. Ungemwambia matusi, ungemuongelesha matope, mwambie hiyo ni ujinga gani? Kwanza mwambie hebu nataka kukuona hapa Kenya haraka sana.
Okari ati anasema ulikuwa maid wake, naona kwa comments.
Hapana, sijai kuwa maid yake. Wacha basi, kama ni uongo, wacha ama niamshe mamangu akuja aongee, ama wacha tufanye kitu hiki kitu kesho asubuhi. Sijai kuwa maid yake.
Ah, leteni Okari hapa.
Mwambie aseme alikuwa ananilipa pesa ngapi nikiwa maid.
Msichana, nikuulize, Okari ndo alikuconnect na huyu mzungu?
Aro, hebu muulize mbona alitaka kumuua hapo.
Hapana.
Mbona Okari alitaka kuua? Mbona Okari alitaka kukuua by the way? Okari, mbona uliwekea huyu msichana sumu?
Ati alimpiga na akataka kumpoison.
Mjinga wewe. Mbona ulipiga huyu msichana na ukamwekea sumu? Unataka kuua msichana wenyewe, unyakue bwana ya watu. Okari, wewe umekuwa mwanamke mwenye unataka kuchukua mabwana za watu, na wewe ni lele, umechoka na Lady J. Eh, Okari, umechoka na Lady J na huyu msichana amesema ako na degree from Moi.
Toa Lady J kwa hii saga kwa sababu ashakosana na Okari. Okari anakula pesa, tunataka kuconcentrate na huyu demu. Kwa nini alikuwa by the way, kwa nini alikuwa anataka kumuua? Hapo endelea hapo.
Okari alikuwa anataka kuua huyu msichana. Kwa nini?
Alimwekea ratatan kwa drink.
Okari, kwa nini unataka kuua msichana? Muli, Okari ako kwa ile ama ako kwa simu na wewe?
Na hebu niwaulize nani Hash, ilikuwa lini alikuwekea sumu?
Ameniambia anakuja, ameniambia anakuja, akaniambia muni hapa. Ameniambia anakuja, nimepigia nikamwambia hebu kuja hapa kuna mashtaka kubwa.
Sasa
Akaniambia anakuja.
hebu niambie ni lini ulikuwekewa sumu kwanza? That is very serious. Ni lini alikuwekea sumu?
Kwanza hiyo ya sumu ni serious, anafaa kukua ndani, attempted murder.
Huko ndo nilimwambia, niliambia huyu mzungu mimi nitaenda kwa sheria, nitaenda kotini, mahali penye imefika. Hivyo ndo nilimwambia.
Mzungu akasema nini?
When was it? Ilikuwa lini? Last year 26? We want to know the timeline. Ilikuwa which year?
2022.
Kwa hivyo hii kitu imeanza kitambo.
2022 Okari alikuwekea sumu.
Na Okari huwa anajifanya ni kama ajui hata cannot even hurt a fly, na kwa ground anataka kuua watu.
Yes.
Walai, I tell you guys, those people on these spaces come and pretend like they're good, holy than though. Okari grao anajua kupatia watu sumu. Lakini hapa, hey, my
Alijifanya hata fly. Na huku
na hebu nikuulize, uko na evidence Okari tried to murder you? Kumbe Okari is an attempted murder.
ati alimpiga ati hujasikia ati alimpiga kwanza.
Anasema ako na mpaka nini za polisi, nini si za polisi, za hosi.
Ah, hebu akutumia hizo evidence, Roch. Mwambie akutumia hizo evidence because tunataka hapa evidence kwa karatasi. Sikuwe tunasema nini vitu hazina
Ako na mpaka vitu za hosi alikuwa amewekewa sumu. Hebu tumia Roch.
Hata leo niliambia huyu mtu tunaenda kotini, aniambie wakati.
hapo sasa. Lazima iwe hii mada, lazima uende kotini, tutakuchangia kama TikTok upate haki yako kwa hiyo
Hebu nitumie evidence, my darling, ya attempted murder.
Sisi hata kama unataka lawyer tutakutafutia lawyer.
160 million.
Eh, takutafutia lawyer.
Hiyo si 160 million akulipe.
Kwanza wacha nikuambie msichana, watu hapa TikTok hawapendi hiyo Okari, ataonyeshwa moto.
I don't.
Ikifika unataka kumpeleka hey, nakwambia watu hapa TikTok wataonyesha huyo Okari moto.
Sasa because anajifanyaga ni mdosi na kumbe ni fake ass bitch richer.
Hawampendi huyo.
Watu hawapendi huyo Okari.
Imagine anashinda kitu ita sisi mabroki broki.
Hata saa hii ukituambia unataka kueliminate huyo Okari, nitakutafutia mtu wa kugonga yeye akae nje. Atoke on your way.
Ni ulimi.
Ah, no, tunataka pate justice.
Saa hii hata ukitaka Okari atoke on your way,
Haru, hapana, you're not taking the short way out. Huyu msichana ni msichana innocent. Damu isimwagike kwa jina yake.
Guys, I'm torn in between.
Hii
I'm torn in between. Sijui nisimame na haki ama hapa kuna 167 million.
Simama na haki.
itabidi usimame na haki.
no, Haru nani Muli.
Sisi Yeah.
Whichever you stand for, mimi I am going Kuna 160 million.
Hapa 167 million. Ai. Eh, bwana.
So hebu nikuulize, na hiyo
But ikiwa in dollars,
Lakini nimeteseka.
alikuchapa.
wacha nikwambie, ikiwa in dollars ni $160,000 huyu jamaa amepata payout yake ya nini ya
Wewe na Okari nani mrefu?
But sidhani alipewa hiyo.
retirement. Umecheki?
Arwa sidhani alipewa hiyo.
Ndio nasemaje? Ndio nasema aje?
Sidhani hiyo mzee alipewa hiyo.
Hapa kuna hapa nikipigwa milioni 1 hata nimenyamaza kabisa, aro hakuna kitu utasimama kwa mtandao useme kitu. Nikipigwa milioni 1 tu ya Kenya.
Okari hawezi kukupatia milioni.
Eh.
Okari atakupatia milioni atoe wapi ya kukupatia?
Ndio nasema sasa
Wacha niwaambie story, hebu nyamazeni.
problem ndio hapo sasa.
Mimi Okari juzi tukiongea na ile time nilimsha fomu nitachukua information kwake, akaniambia kuna pesa ana expect. Akaniambia ati on Tuesday kuna pesa fulani juu nilimwambia mimi, unajua lazima ucheze kwa ground. I'm not giving you therapy for free.
For free.
Exactly. Akaniambia ati unajua next week Tuesday kuna pesa tuna expect. Sasa ikosi ni pesa za huyu mzee, maybe alikuwa anangoja kudandia. I swear to God.
So ana expect yeye ana expect na huyu mzee pesa, so alikuwa ana expect hii pesa ya huyu mzee msichana.
I think huyu mtu mtumia do Arwa, maybe aliambia huyu mtu send me some money, akamwambia wait next week on Tuesday or something. Unaona? I think huyu mtu mshughulikia do.
Ni ati no, ni ile anapiga mse bafu chafu a invest hiyo nini kwa hiyo property yake. Kwani uelewi?
Na hebu nikuulize wewe na Okari nani mrefu nani Babs? Wewe ndio mrefu ama yeye?
Sijaiangalia urefu yake as such, but I think tuko the
Sasa akikupiga alikuwa amekaa ama because I can imagine that Okari anasema anakupiga alianza kupiga.
Sasa unasema mambo urefu, si uniulize mimi mambo vita ijuagi urefu, ufupi ama unono. Sitandika nani? Sitandika mjomba kama bwakoko kanitia polisi na mimi ni kebaba na yeye ako na kitabu.
Na by the way mjomba anatoshanaje nani? Muli, how tall is he?
He's huge. Anatoshana na Menace. Nalitandika akawa analia kama nini? Kama kifaranga.
How old nako how old?
Hai.
Gani hawa?
Hai.
Maybe nako how old by the way? Anaweza kuwa ni myang.
Ah, sio young.
Anasema Muli alikuwa anasema huyu. Sasa Okari alikuchapa alianza kupiga makofi ama ilianzaje? Because unajua Okari naye anaweza kuwa very very hostile guys. You know Okari.
Alinipiga na mimi nikamwangalia tu, nikaenda. Hata hiyo time ule watchman yake alikuwa anaitwa Rogers, hakuwa amekufa bado.
Rogers alikufa. Okay, hebu ngoja. Akuna watchman anaitwa Rogers alikufa. Ehe.
Yeah, Rogers hakuwa amekufa. Sasa nikaambia Rogers, wacha niende, kama ninaitwa huku nikuje nipigwe, wacheni mimi niende. Rogers akaniambia hii njia hautafika huko juu juu, ilikuwa kata saa 4 ama saa 5 ya usiku. Rogers akaniambia and then early in the morning wewe utoke uende. Nikaenda nikalala. Huyo mzungu
Kwa nini sasa?
akakuja, hata niko na message zake akisema I don't know why Okari behaved that way. Kufika asubuhi nikapack vitu zangu nikatoka nikaenda. In fact vile nilikuwa naenda bag yangu ilikuwa imesha raruka, nikaangusha ID yangu vitu zangu kwa barabara nikakuja. Sasa hiyo wakati sikuwa najua ati nimekuwa poisoned. Nikakuja nikikuja kuripot. Yeah. Nikakuja nikikuja kuripot. Anajua kila kitu. Okari anajua. Hata huyo mzungu anajua kila kitu. Wanajua.
Na nini iliua Rogers?
Rogers, huyo mzungu aliniandikia tu message ati Rogers fell down, ati alianguka tu chini na kacollapse na kakufa hivyo. Hata hapo ndo labda
Ama hata alipewa sumu.
Labda alitoa sumu after ameona evidence ya Okari kutaka ku poison udem.
Pigana.
Ndo akamueliminate.
Ama maybe alikuwa amechukua life insurance for real. You know anything is possible.
Kuna vitu nyingi siwezi sema hapa, lakini wacha tu nikwambie, huyo Okari anaficha vitu nyingi sana, anajua anaficha vitu nyingi, anaficha vitu nyingi sana.
Na ukilala huko hakujaribu kuja kukushikashika.
Ah, vile nilifika alianza kuniuliza ati uko mtamu sana. Sasa nikashindwa, mbona huyu msichana ananiuliza hivi?
What?
Arwa rudi hawa.
Eh? Alikuwa anakuulizaje?
Ati uko mtamu sana, kwa nini huyu mtu anakufuatafuata?
Eh?
We? Sasa ukamwambiaje?
Hata nikashangaa hizi ni vitu gani huyu ana. Alikuwa na msichana mwingine alikuwa anaitwa Khadija, Khadija kitu kama hiyo.
Ehe, hapo sasa hii story inadonjo sasa. Hapo sasa nakubelieve. Ehe.
Hapo, ehe.
Walikuwa nao Khadija wapi? Wakifanya nini? Anakaaje?
Eh, huyo msichana alikuwa
Eh?
Naomba nishuke kidogo alafu nitarudi.
Aya, shuka please tafadhali. Bye. Ehe.
Ama ni mute.
Hebu
I'm not part of this
Mute na wewe.
tuambie kwa Khadija.
conversation.
Sasa walikuwa wapi na Khadija walikuwa wanafanya nini?
Walikuwa huko kwa nyumba yao, aliniambia huyo ni mke wake.
Aliniambia hivyo. Sasa Hadija ndo alianza maneno kwa mimi. Hadija akaanza nilikuwa nangoja mtoto ajui hata kutumia uma, ajui hata kutumia kisu, wakaanza kucheka.
Walikuwa na kucheka.
Wanacheka. Hapo hapo ndio mzungu alikuja, nikamwambia Hadija ananitreat rough rough. Akaniambia hata Rose amesema Hadija anakuanga hivyo.
Adija alikuwa na kutreat rough rough.
Alikuwa ananitreat rough kabisa.
Wait, Hadija mgani huyu mwenye ako US?
Mmoja eh.
Wanawe. Huyu anafananaje?
Kwani Hadija alikuwa Kenya hiyo saa?
Anakaaje huyu Hadija ukimdescribe?
Ni mweupe alafu anaweka eyebrows anazijaza kabisa inakuwa dark. And hivi lines drop nusu sana sana nusu kichwa, saa ingine zigzag, wakati mwingine yani anakaa kama ni mtu wa coast hivyo, brown, si ya bleaching.
Ni huyo.
Sasa unasema alikuwa na kutreat rough rough, jamani, na vile nilimuona kwa picha nadhani kama mtu mpole, kumbe ako na tabia yake.
Ni kapole.
Hii ni mwaka gani?
Sasa unajua some years later huyo mzungu bado akaniambia ati Hadija amekosana na Okari.
Sasa
Songesha simu tu, shout tukusikie, my dear.
Hebu someone block huyu Mpesa for me. Do me a favor, hebu block huyu Mpesa. Maybe you need to Okari. Okari, go and come with your real account. Ni blockieni huyo Mpesa, huyo anaandika hapo chini please.
Hata ako kwa block list yangu, imagine.
Hebu block, akuje na real account. Wewe mimi no wachiek. Thank you. Ehe.
Yeah, alisema huyu Hadija alikuja akabeba vitu za Okari akisema Okari amempotezea muda. Sasa hiyo anajilipa na hizo vitu. Hata ile gari ya Okari yenye ilikuwa zamani, alikuwa na gari ni Fielder, alikuwa na Fielder zamani. So akasema anajilipa. Alafu sasa unaona hii gari yenye ako nayo sahii, Prado.
Ehe, hapo sasa ni ukweli ako na Prado.
Mungu ati kuna auntie yake ni politician anataka kuuza gari, ati ata throw away price, hii gari ni 500,000. Akaambia huyo mzungu ampe hiyo 500,000 anunue hiyo gari. Huyo mzungu akasema hiyo gari ati ni ya politician. Kuna auntie yake huko Kisii ama sijui wapi alikuwanga politician, ati alikuwa na magari mingi, alikuwa na dispose, akampatia hiyo moja. So hapo
Akampatia sasa hii Prado. Ehe, akatoa hii Prado.
Sasa ndio hii Prado alinunua na 5 million, ule I think ule alidedi ule Catherine Nyamato akanimagine kwa sababu ndio. Ehe.
500K. Ehe.
Alafu wakaja wakakosana na Hadija. Sasa akaniambia, "Ah, Hadija ndo alikuwa mtu mbaya, sasa usiogope Rose hapa." Hii ni before poisoning, hata kupigwa. Sababu kupigwa, I think Hadija hakuwa in the picture.
Sasa hebu nikuulize, umesema Hadija alikuwa na kutreat rough rough. What do you mean alikuwa na kutreat rough rough? How, I mean, alikuwa anafanya nini?
Alikuwa vile nilikuwa tu mgeni nimeingia hapo kutoka kwa nyumbani, alikuwa anaongea ana whisper vitu na anacheka. Sasa
Walikuwa na kusengenya.
Wakanipea mayai na wakanipea nikapewa mayai na nikapewa na hizo spoons na whatever na hiyo manini Ya fork.
Fork.
So wakawa na hata si Rose, ni Hadija alikuwa anacheka akimtap tap akicheka, alafu akaanza kunikolea rafu, nikiuliza kitu ananiambia, "Kwani unakaaje?" Alafu anaongea anasema, "Hey, huyu ametoka kwa kijiji, huyu anakaaje, huyu anakaaje?" Yani vitu yenye walinifanyia, kama tutaenda kotini nitasema ama nitaambia huyo msichana.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.